Chukua mtu mmoja shika paka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Moja. Adil. Rudi nyuma kidogo, lazima kuwe na shida.
Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah
Mjomba huyo.
Mjomba, njoo mjomba.
sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd.
Ah, pale pita hapa.
Baada ya kumhimidi
Nataka tuende pale
Dakika mbili.
Mola subhanahu wa ta'ala na
kwa yule Samwana.
Shika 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 baba.
kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam.
Kuna baadhi
Hapo leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2025 katika nikaha ya ndugu Abu Shuraim au Mpweke Goshi Mwakitema.
Shika mimi nakujua. Changamka bwana, harusi anakuja shika. Pisha rafiki yangu. Na kuna bonge la usingizi hapa.
Hapo tunaingia ndani kwa ajili ya kufikisha nikaha.
Hapa bwana anapanda kwa juu. Lakini kwa sababu ya ardhi.
ndio hivyo.
Hodi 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 hodi. Bismillahirrahmanirrahim. Hodi tena kina mama.
Na kuna wageni basi.
Nikaha ya ndugu yetu Abu Shuraim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali zenu? Alhamdulillah. Muendeleaje huko? Juma Hassan, mwalimu wa Mpweke. Nimekuja akaambiwa kutoka kule nyumbani kwamba kuna bibi harusi hapa, lakini tukawa tuozesha kabla hajafika, sema hapana, ndio kwa kumbe ni bwana harusi mwingine anakuja, itakuwa ni mitihani. Kwa hivyo tumekuja inshallah, babu, tunaomba ruhusa tuulize binti nani mkazi mwanangu sasa huyu, na kama nilimfundisha yule alipokuwa mdogo, mkazi mwanangu. Kwa hivyo tunauliza jina la kwanza, mimi naitwa Juma, nitakuuliza unaitwa nani?
Kuna ile Sheikh
Naweza kuwa nimedanganywa hapo.
sawa, hapo hapo hapo, kaeni chini.
Dahir, mwisho, si ndio? Aiwa, nafikiri bwana tunafahamu Goshi, nafahamu vizuri sana. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kwamba nataka nihakikishe kuhusu haki yako, elewana kwamba ni vile alafu mbili
Naam, kadhi ndio anaingia ili kukamilisha ibada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi wakafa wa ala ibadihi alladhina istafa thumma salatu wassalamu sarmada ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Jambo la kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuwezesha sisi wote kukusanyika hapa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tungetaka tu jambo la kwanza kabla tujaenda maongezi kwa mzee wa boma atupatie ruhusa, kwa sababu itakuwa si adabu kwanza mambo yetu hali ya kwamba hatujaomba idhini, itakuwa ni utovu wa nidhamu.
Kweli kabisa. Mimi nasema alhamdulillah, kwanza tutie Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ustadi, endelea na shughuli zako.
Mashaallah, alhamdulillah, barakallahu fika, Allah kuhifadhi na kupatia umri inshallah, uzidi kutupatia faida inshallah katika dunia hii mpaka kesho akhera.
Asante. Amin.
Nafikiri tutaanza na Qur'ani tukufu kwa sababu ndio maneno ambayo kwamba ni yenye kuosha huu moyo kwa sababu si chuma kwamba utaenda kutia kwenye mashini kioshe ama tutie grease, la grease ya moyo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhakir bil Qur'an man yakhafu wa'id, mkumbushe kwa Qur'ani yule ambaye kwamba ni mwenye kuogopa Hiyo siku ambayo kwamba tuliahidi. Bismillah, Sheikh wangu Uthman, fatafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Inshallah, barakallahu fika, jazakallahu khair. Nasal Allah jalla wa ala an yaj'al hadhihi alqiraa fi mizan hasanati yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Salawatullahi rabbi wa salamuhu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa inna Allaha ahla an-nikah wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifah wa aw'ada alayhi al-'adhab al-alim faqala wa la taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala subhanahu jalla jalaluhu ya ayuha an-nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba.
Wa yaqulu alayhi afdalu salatu wassalam sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'at falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj fa in lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Wa yaqulu sallallahu alayhi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum innahu kana ghaffara. Quluna naqulu astaghfirullah. Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ama utamwozesha kwako babako utamwozesha? Bismillah, hiyo ndio aula. Bwana Mpweke Goshi, Mpweke Goshi, Goshi na kuozesha Afrah Saleh Dadir kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na kwa idhini ya wali wake, kuoana kwa wema, na kukitokea tatizo familia mbili ziketi ziweze kutatua tatizo hilo, na kuozesha Afrah Saleh Ghadir kwa idhini ya wali wake, kuoana kwa wema, na kutokea tatizo kuwe ni tatizo la kuweza kusuluhisha. Sema nimekubali kumuoa Afrah Saleh Ghadir kwa idhini, kwa amri ya Mwenyezi Mungu na kwa idhini ya wali wake.
Nimekubali kumuoa Afrah Saleh Ghadir kwa amri ya Mwenyezi Na kwa idhini ya wali wake.
Sema nami nimekuozesha Afrah Saleh Ghadir. Takbir, takbir, takbir,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sitakuwa mrefu au mzungumzaji wa kuongea kwa muda mrefu, kwa sababu najua mbele yetu kuna ibada nyingine, ibada ile kila mmoja nafikiri anaiona pale, lakini kuna zawadi fulani nilikuwa ningeomba nimpatie mwanafunzi wangu ili ya kwamba aitumie na yule mkazamwana ambaye kwamba leo ndiyo siku ya kwanza ajue kwamba ataenda kubaki na lile neno mpaka watakapokuwa Mwenyezi Mungu mmoja wao amewakhtari, na hivi ndivyo kwamba tunaomba ya Rabbal Alamin. Ahibai fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza ni indhari ya sisi wote kabla ya kuingia kwake. Hapa msomaji amesema fatu nisa sadaqatihinna nihla. Hili neno tuliangalie katika mafundisho mengine katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ile ile, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Tusimame hapo, hili ni letu wote kabla kumpatia neno moja la mwisho. Neno hili lina mafungamano gani? Ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba fatu nisa sadaqatihinna nihla, wapatieni wanawake bimaana zawadi zao. Hilo ni kama tuzo. Hapa imekuja neno nihla ni nakira. Kwa wale kuna walimu hapa wanajua maana ya nakira ni nini. Nakira ni kitu chochote, hata kama ameomba chupa ya maji, hiyo ni nini? Ni nihla. Ametaka gari ni nihla. Ametaka pesa, huku zaitwa senti, si ndio? Ni nihla. Basi ametaka chochote ni furniture, hiyo ni nini? Ni nihla. Mbona tumesoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni kwamba wengi katika sisi ile nihla inapotakikana huwa tunaanza, lakini mwisho hatuna. Sijui tunafahamiana? Wengi katika sisi wanaume ni sisi, bali insanu ala nafsihi basira. Kuna watu mpaka leo wanaitwa mababu na vibabu na vilembo na vilembwekeza, bado anadaiwa mahari ya mtu ambaye kwamba alifariki. Subhanallah ama yasifun. Sasa ndio nikachukua yale maneno ya Mwenyezi Mungu kuyaambatisha hapa, hayo hayo ya Mwenyezi Mungu kwamba yauma yafiru almar'u min akhi. Kwa nini akimbie nduguye? Wa ummihi wa abi, akimbie babake na mamake. Wa sahibatihi wa ban, akimbie mpaka mkeo wake aliyokuwa akimuita sweetie, my sweetheart, my darling, maneno mazuri mazuri, mbona amkimbie? Liannahum madha sayatlubuna huquqahum ladayhi, kwa sababu wao watataka haki zao kwa huyo bwana au huyo baba au huyo rafiki aliyomdhulumu.
Ndio watu watakimbiana siku ya Kiyama kwa sababu ya nini? Ya madeni. Tumeelewana hapo? Kwa hivyo naihusia nafsi yangu, jambo la kwanza, ikiwa tuna vijideni hivi vya mahari visituache sisi siku ya Kiyama tukaanza kubomokana. Siku nzito, mtoto wako nampenda, lakini kwa sababu hukumfundisha madrasa, hukumfundisha dini, ulimfundisha mpaka university, lakini Qur'ani haijui, utamkimbia. Sijui tunafahamiana kabisa. Kwa hivyo haya ni madeni ambayo kwamba watu watafanya wakimbizana. Tusikimbiane kwa ajili ya nini? Ya mambo ambayo kwamba bado tuko katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanangu ambaye kwamba ni ustadhi pia, barakallahu fik, kuna huququ zawj, alhuququ zawj ala zawja, kuna haki za mume na juu ya mke wake, na kuna huququ zawja ala zawj, kuna haki za mwanamke kwa, halafu kuna alhuququ almushtarika, kuna haki ambazo kwamba zinashirikiana. Na kupatia hii ya mwisho ili ya kwamba uishi vizuri, alihtiramu bainakuma, muheshimiane. Wewe una mapungufu mwanangu, na huyo mama uko naye pia na mapungufu, si unaelewana? Ni lazima muwe na nini? Na subra. Mpaka ukiona mzee amefika hali hii, anaozesha wajukuu, amevumilia mengi sana. Ukimwona kulungu amekomaa na pembe zake juu, amepitia mishale mingi sana. Ni mnyama msituni, mara anakoswa vyembe, mara amekoswa, mara mitego, lakini bado pembe mpaka zimekomaa juu, amefanya nini? Kuwa na subra mwanangu. Siku ya leo utaona tofauti na zile zitakazokuja. Mwanadamu kuna wakati anakasirika na mwanadamu saa nyingine anafurahika, lakini nakupatia silaha yake. Silaha ni kwamba yule mama vile ulivyomtongoza mwanamke, hata zeeke ni umtongoze. Unapopita kule dukani, pita hata kama ni Bolgam kule kwa tunaita Bolgam au Big G, umletee ile zawadi. Wallahi hii ndoa utaishi kwa uzuri kabisa. Kwa hivyo hilo ndio zawadi nakupatia. Kuwa na ufunguo nini? Wa kubembeleza kama vile ulivyoanza. Vile ulivyoanza basi uishi vile vile. Mkikosana kaeni, bwana mwana mwanadamu hivi na hivi singependa. Na yeye pia sio mtoke mbele za watu mwanze mjinga mjinga mwenyewe. La, nyumba haipelekwi namna hiyo. Mwanamke ni kama vile ambavyo kwamba umetengeneza nyumba yako, ni kila siku fanya umrembeshe na umdanganye danganye ili ipate kudumu, kisaidie chombo kama kile. Ni chombo kikusaidie, sawa? Fattaqun nisa. Wacheni maana fattaqullah fi nisa, muogopeni Allah katika nini? Katika wanawake. Kwa sababu nini? Akhatumuhunna bikalimatillah, mnachukua kwa maneno ya Allah hapa na kuozesha kama amri ya Mwenyezi Mungu, mnachukua kwa maneno ya Allah. Kwa hivyo ni kitu umepewa chombo ambacho kwamba ni dhamana nzito mpaka mbele ya Allah utaulizwa. Kwa hivyo inshallah, nasaha yangu, ishi kwa kuheshimiana na mama, lakini funguo yako ama funguo yenu pale ndani mwandike subra, iwe ndio funguo yenu, muweze kuishi salama na mpate kizazi chema inshallah. Na sisi nasi pia majumba yetu kama yana moto, Mwenyezi Mungu ayapoze, yawe ni majumba ya kheri ya Rabbal Alamin. Na kama tuna madeni ya mahari, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweza kuyalipa kabla hatujaondoka katika mgongo wa ardhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, mawaidha mazuri sana. Sheikh ametupa nasaha moja nzuri ambayo tujifundishe, na kama kuna mtu alikuwa na deni la mahari, basi kuanzia sasa tuchukue nasaha hii, watu wakalipe deni hata kwa kidogo kidogo mpaka kumaliza.
Shajum. Shajum. Amir,
Na amesisitiza kitu kingine cha kuzungumzia kwamba
mpatie mzee kipaza sauti pale. Atupatie nasaha yake pia.
Sheikh amezungumzia hapa mambo mazuri mpaka mwenyewe nimefurahia sana. Nimefurahia sana maneno yake. Akasema hata kama mmeishi na mwanamke kwa miaka mingi sana, mapenzi lazima iwepo kila mara. Ukaenda dukani kupata chochote, maana kopo ya ice cream mama watoto wangu hapo. Kupata kitu chochote mama watoto, yani unajenga mahaba. Unajenga yale mapenzi yanakuwepo kila mara. Sasa tusije tukachukua wake zetu kwa sababu tumewaoa wako ndani ya nyumba basi. Sasa ili mradi tu amekaa ndani ya nyumba basi sisi vita na wao wanakosa amani. Tuwape wake zetu amani na tuwape haki zao kama alivyosema huyu Sheikh. Inshallah Mwenyezi Mungu awezeshe katika hii dua, Mwenyezi Mungu ajalie salama.
Amin.
Asante. Haya. Piga dua. Piga dua kwanza swali.
Ekelea dua juu wajukuu.
Piga dua. Piga dua mnakula kwanza baadaye mtajua. Lakini huyu asile sana huyo.
Huyo watu wewe najipanga sasa, mimi sasa mtu wa viungoni sasa. Shughuli yake.
Huyu anaweza kapeleka hoteli nyingine special.
Kabisa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif.
Amin. Amin.
Ya latif ultuf bina fima jarat bihi almaqadir.
Amin.
ويسر علينا كل عسير.
Amin.
يسر علينا كل عسير.
Amin.
فتيسير العسير عليك يسير.
Amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
اللهم ألف بين قلوب المسلمين.
Amin.
اللهم ألف بين قلوب المسلمين.
Amin.
اللهم ألف بين قلوب المسلمين.
Amin.
أصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام.
Amin. Amin.
ونجهم من الظلمات إلى النور.
Amin.
ونجهم من الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
اللهم أحينا على كلمة التوحيد.
Amin.
اللهم أحينا على كلمة التوحيد.
Amin.
وأمتنا على كلمة التوحيد.
Amin.
واحشرنا في زمرة الموحدين.
Amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
برحمتك يا عزيز يا غفار.
Amin.
صل اللهم على خير خلقه محمد وآله وصحبه وسلم. والحمد لله
Lillahi rabbil alamin. Sheikh, bwana harusi zungusha mikono.
Naam, mtazamaji mpendwa wa channel yetu Kauthar TV 24 hours.
Anza kwa mzee. Anza kwa mzee sawa.
Hii ni nikaha ya ndugu Abu Shuraim ama tuseme Mpweke Goshi Mkitema, na hapa tumefikia tamati walhamdulillah, na tunafikia sasa kupata walima kidogo, na kisha tuanze safari moja kwa moja kurudi nchini Kenya kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hongera bwana. Huyu ni mdogo huyu. Huyu ni mdogo. Huyu atakuozeshwa huyu.
Nyuma ya kamera ni ndugu yako Abu Hasanat. Bado majambo yanaendelea inshallah, picha picha kidogo hapa, furaha furaha.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Abdurrahman. Rahman yupi? Ah, naam naam. Shukrani ya karibu sana. Umechelewa wapi bwana? Au ulikuwepo? Ah. Sawa, lakini pia umewahi pia. Sio baya. Yaro. Babaro. Sasa inabidi uwe standby kwa kuandalia wageni, sawa? Maanake sio tena hapo tatizo linakuja nini? Ni kwamba nyinyi bwana harusi anasema
Hapa sasa kila kitu full. Naam, shikamoo mzee wangu.
baba, unajua hii mistake moja mliofanya nyinyi, mngekodisha hata na meza.
Shikilia tu hapo, chukua hapo. Sijatoka kwenye mkanda, shikilia.
Mngekodisha hata na meza ya watu kukula chakula.
Sijatoka kwenye kamera bwana. Inaendelea.
Sahani iko sahani hapo kwenye sahani.
Naam, lazima kwenye mkanda na bwana harusi.
Kwa hiyo wanafanya service.
Yule babu yuko wapi? Babu, kile kifaa uko nacho eh?
Nachukua.
Naam, inshallah nafikiri hapa tuko kwenye furaha. Sasa mimi bwana, nimalize sasa mimi. Hadi sasa hivi mimi bwana. Sasa hivi mimi bwana. Barakallahu lakum wa jamaa Allahu bainakum khair. Sasa umeingia kwenye timu sasa kamili kamili.
Waalaikum salam.
Haya.
Karibuni mle, karibuni.
Inshallah. Hebu nichukue sahani hapo.
Kaisi weke kidogo. Sitaki nyama.
Ah, tosha. Tia vijiko vyote bana, tukule biriani bila kwa pamoja.
Mbili mbili.
Ah, tosha.
Sawa, nakuja chukua.
Ah, sorry sorry.
Kalete maji. Amri moja bado.
Hebu yo uma gusa hizi zangu zianguke. Gusa hizi zangu zianguke. Haya, sasa. Hii ni muhimu sana hii. Sana. Hapo kando. Niokotea nyama Sheikh bana.
Muhimu.
Eh, muhimu sana. Sawa, nachukua. Napokuwa rojo.